Guys, hii ni update ya ule mtoto alikuwa anaitwa Jackson Tito. Yule kijana alitrend sana mwenye alikuwa analea ndugu zake wanne, like mwenye alikuwa anasema kama si mamake kwenda kuzaa kuleta watoto angekuwa na hiyo shida yenye wako nayo. Huyo mwenye alitrend akasaidiwa na Ephraim Bazu. Bazu, by the way, Ephraim Bazu, Mungu endelee kukubless, endelea kusaidia wenye hawajiwezi, cause kama si wewe, by the way, Tito wangekuwa mahali sahi wako, wewe ni destiny helper. Ukiwa na ule jamaa wa nduthi, may God bless you. Ya ule jamaa mwenye alisaidia kwamba yeye akakuja kwa limelight. And guys, nawaambia siku hizi watoto wadogo siku hizi nyota zao zinang'aa mapema mapema. Cause right now as we speak guys, Tito mlimuona after Ephraim Bazu ameair story yake, watu walijitokeza, na mimi nitazidi kushukuru Wakenya, nitazidi kuambia Wakenya mko na roho fiti na muendelee hivyo hivyo. Angalieni mahali mmefikisha Kwambai, familia ya Kwambai. Right now mlikuwa mmesema after Kwambai mnashughulikia huyo jamaa wa nduthi and then from there tutaenda kwa Tito. So mipango ya Tito hata kama watu bado wanamsaidia saidia iko bado. Ni lazima watoto wajengewe cause sahi after vile walienda pale kwa Citizen TV, Lulu Hassan alipromise kitu na akawapea.
Wanasema Suti taki pikipiki, ndugu yangu, Suti taki pikipiki.
Wale watoto TV.
Nataka gari, ndio? Sawa, Suti taki pikipiki.
Umeona hizo video zime, sorry. Hizo video zime trend and hao watoto wame relocate kutoka kwenye walikuwa wanaishi, wameenda kwa nyumba smart, nyumba iko na kiti, vitanda ziko, yani watu wamejitolea tu, kila mtu vile angeweza. Lulu Hassan amewabuyia TV and yoyote mwenye alisaidia that family, Mungu akuongezee, usiwahi kosa, usiwahi kosa hata kidogo. Na hata wale wengine wenye hawana lakini pia wanasaidia kwa maombi, let's keep praying for hizi familia zenye zinakapitia. Right now Tito can smile. Right now Tito hatarudi tena kupika na kuni. Huyu mtoto tena ataenda kutafutia wale watoto wengine, akose shule aende akawatafutie kitu watakula. And I want to thank huyu jamaa anaitwa nani, Wami to Show, kwa pia kwenda kwa ile familia na kutuendelea kutu update and all that. Mungu awa bless. And kuna watu by the way walikuwa wanauliza kama ile nyumba ni nyumba ya kina Tito permanent. Hiyo ni nyumba ya kurent for the time being, cause bado tunaona mikakati bado ya kuanza kuwajengea bado ijaanza, but hiyo time itafika. So for now, for the time being, there is this lady anajulikana kama Nikanya, alijitolea na akasema atalipa ile nyumba for whole one year. Na nyumba inalipwa 4K. Kwa wenye walikuwa maybe wanataka kujua nyumba inalipwaje, ni 4K. Na watoto wanafurahia, tunashukuru sana. Wameenda pale kufungua, wameona chapati zimepikwa pale, watu wanafurahia. Wami to Show, good job. Mungu awabariki. Mungu awabless. Hiyo kidogo unaona ukifanyia mtu unaona ni kama hujafanya, hiyo ndo God anakublessenga nayo. Na sasa nashindwa familia after ule sister ya mama ya Tito mwenye alisema hata itumia shosho ya wale watoto pesa juu au watoto wanaishi pale, ati kazi yao ni kukula pesa. Bado utakuja kwa sister yako ukuje kumnyenyekea, utakuja kumuomba after all hizo maneno zote zenye ulitumia. Yani hata mimi si imagine. Mimi na expect hata kama ni kutesa mtoto, watu hutesa watoto wenye maybe hata si damu yao, lakini this sister, huyu sister ya mama Tito alikataa kutumia mamake pesa juu watoto wa sistake wanaishi kule, mpaka shosho aka have kufukuza wajukuu wake ndio akuwa anapata pesa. Hapo shosho tunamuelewa, kwa hata yeye alikuwa anataka pesa, watoto ni wale, hakuwa na option, hakuwa na option. Lakini sasa wenye mlikata au mlifurusha watoto wakaenda, tafadhali stay away from them. Unajua watu wanajirudishanga kwa mtu ile wakati mtu ameinuka juu at least Wata benefit you at least hawataombwa pesa. Hivyo hivyo walinyamaza, hivyo hivyo waliwatega. Wacha kila mtu akae peke yake. Watoto wameanza kushine, watoto wameanza kuglow. At least wale watoto watasoma vizuri kwenye maybe hawajui nini inaendelea. Hao ni watoto ambao hawana baba, si ati baba alikufa. Hao ni wale watu wa wanakuja, mnaenda, anaacha watoto, mama analetea mtoto firstborn mtoto pale, anaanza kulia mtoto wa 14 years. Wewe ukiwa 14 years ungeweza kushika mtoto wa wiki? Like for me, nilikuwa na hiyo fear hata nikiwa 20s, nikiwa like 20 years, 20, nilikuwa na that fear. Singeweza kukaribia mtu amejifungua juzi juzi, mtu hajamaliza 3 months singeweza kumkaribia, but huyu mtoto akona that confidence ya kushika mtoto wa wiki 3. Ah, huyu mtoto, Mungu aendelee kumbless. Na nasemanga kuna kuanga na reason ya kila kitu chenye kina happen kwa life yako. Usiona unakapitia udhani God amekuacha. Ni Mungu anakuanga na kupigisha like nika interview ama nika nini, aone vile utafanya. So usisahau God, usikose kuomba. Na pia ukiomba usijipende sana, pia ombea wengine wenye wako mahospitali, wenye wanakapitia kwa hii maisha. Yeah. Ndio mjue Obidan Dela anafanya kazi fiti. Sasa hiyo Obidan after wametoka kwa Mbae, ashaenda akatembelea ule mtoto, washafanya like videos kidogo kidogo. Oh, Obidan, nimeona pia watu wakikupea flowers, watu wanasema kuwa mahali huko kila kitu inaendanga tu smoothly. So endelea kufanya hiyo kazi unafanya, usiwachilie na usikuwe discouraged. Na ukiona watu wangu, mtu akijitoa akafanya kitu, si kwa nguvu yake, ni Mungu ukuwa amempush kwenda kufanya ile kitu. Unajua kitu iliguza watu wengi na historia ya Tito ni vile alisema yeye ako na chance, ako na nafasi like ya kutoroka na kwenda kuishi kwa streets, but anaangalia hivi, anaona akienda ndugu zake ni wandogo, watapotelea, watoto wao watapotelea na familia yake itaisha hivyo. Na unaona mkishategwa na familia, ile familia unakuanga nayo ni your siblings na maybe labda wazazi wako, and that's all. So akitoroka aende, what will happen? Hao watoto watapotelea kwa streets at that age. Huyu kijana ako na akili sana, ako na akili sana, na hiyo akili ni kama amepata akili juu ya kukapitia watu wangu. Because we hiyo life alikuwa anaishi right now, najaribu kuangalia, alikuwa anakalia mitungi, sasa wanakaa kwa kiti. Ndio mjue sasa tables do turn. Walikuwa wanakaa kwa mtungi, right now wanakalia viti. Hawakuwa na TV, right now wanaweza ona TV. Hawakuwa na vitanda, right now vitanda ziko, mattress zile za high density, my friend. So what do you think about this story? Subscribe, like, share and comment, and let's meet on our next video. Bye bye.